Kwenye maisha ya mwanadamu haya tunayoishi kama uzima.
Amen.
Amen.
Tunasema uhai na uzima katika afya.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaona mtu anaweza kuwa anaitafuta pesa kwa gharama sana na kwa nguvu sana, lakini inapofika kona ya udhaifu, hakuna kitu mtu anachoweza kukiwaza zaidi ya kupona.
Amen.
Kabisa.
Hakuna anachoweza kukiwaza. Hata kama ana nyumba anaweza akauza huyu mtu ili mradi
Ili mradi apate kwa
Apate uponyaji.
apate uponyaji.
uponyaji.
Anaweza kuwa na gari akauza ili mradi apate uponyaji.
Uponyaji.
Nyumba haiwezi kuwa na thamani wakati huyu mtu ni dhaifu.
Hakuna.
Kuna vitu vinatafutwa. Kuna vitu vinatafutwa, lakini uzima ni kitu kingine.
Amen.
Na leo ninapenda kuhitimisha, na ninapoenda kuhitimisha ninaelewa upako ambao uko juu yangu leo. Na hapa tutaenda kupita katika eneo sasa la hitimisho juu ya eneo zima ambalo nimetembea nalo katika uponyaji wa kimungu juu ya magonjwa na madhaifu. Na tuliangalia kwa wigo mpana sababu kubwa pia kadhaa ambazo zilimpeleka Yesu kwenda pale msalabani na vitu ambavyo Yesu alivifanya pale msalabani. Nilikueleza jambo moja, Yesu alihakikisha anashughulikia magonjwa yetu na madhaifu yetu. Na nilikueleza chanzo au vyanzo vingi vya magonjwa katika hii dunia ambayo mimi na wewe leo tunaishi. Vyanzo vingi vilitokana na dhambi aliyoifanya Adam na Eva kwenye bustani ya Eden. Hauoni maisha ya Adam na Eva kabla ya dhambi kuingia kwenye maisha yao wakiwa na ugonjwa au madhaifu. Kwa magonjwa ni matokeo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na niliongea kipengele cha mwisho wiki lililopita ya kwamba namna moja ya kuweza kushughulikia, nilisema mlango mmoja ni mlango wa dhambi, na tuliweza kuona ile Marko sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 12. Mtu mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa kupooza na ndugu zake wanne walikuwa wamembeba katika machela ile na kuweka godoro. Na Biblia inasema Yesu alikuwa ameingia kwenye mji unaitwa Kapernaumu, na akiwa amefika kwenye ule mji, maandiko yanaeleza watu walikuwa wamejaa sana kwenye ile nyumba ambapo Yesu alikuwa anahudumia wale watu. Na kwa sababu walikuwa wale ndugu wanne wamembeba mgonjwa, hakuna namna watakaoingia kirahisi na hakuna mtu anayeweza kuwasikiliza kwa sababu kila mtu alikuwa na uhitaji wake. Biblia inasema wakapanda juu ya dari ya ile nyumba. Kwa hawakuwaza gharama walioingia, lakini Biblia inasema walitoboa dari. Maana yake kama nyumba ilikuwa ina mabati, waliweza kung'oa yale mabati. Hiyo gharama walisema tutamalizana nayo baadaye. Ni kama nilichozungumza kwamba inapofika mahali watu wanakuwa na mgonjwa au mtu ambaye ni dhaifu, watu hawawazi gharama ambayo inatumika. Watu wanawaza matokeo ya uzima ambayo wanayatamani kuyaona kwa yule mpendwa wao. Na maandiko yanasema hawa watu walipasua dari na kumshusha yule mtu katika miguu ya Yesu. Biblia inaongea kitu cha ajabu sana. Inasema Yesu alipowaangalia wale watu wanne kule juu, akamtazama yule mgonjwa, neno aliloongea alisema, umesamehewa dhambi zako, jitwishe godoro lako.